Backstage tena na Mimi Mars, huyu ni mdogo wake V Money Vanessa Mdee. Mambo?
Poa, mambo fresh kabisa.
Fresh, uko poa? Umependeza mama, ni kama malikia.
Asante, asante.
Madam Sheke.
Silipendi hilo neno lakini sawa tu, asante.
Oh, yeah? Najua umezunguka mikoa yote ambayo In Love and Money Tour imeenda, na ukiwa kama msanii ambaye umekuja kwenye game na unafanya vizuri. Hii tour imekupa experience gani na imeongeza nini kwenye mziki wako kama Mimi Mars?
Imenipa motisha kusema ukweli, tuanze tu hapo na kuona kwamba mziki unafika mbali kabisa, so ni kitu ambacho kimenifanya mimi mwenyewe nijisukume zaidi, yani imenipa push ya kwamba from now nianze kufanya kazi na niamini kwamba kazi zinafika na watu wanazisikiliza na watu wanatutambua, and niitumie ipasavyo kwa kutumia message ambazo zitaweza kuwafungua watu, kuwasaidia na kuwavukisha watu katika vitu tofauti.
Oh, yeah.
Yes.
Sounds good. Najua Vanessa amekuwa mbali na dada yako ni mshikaji wa karibu sana, umeona? Na mpaka sasa hivi amekuweka kwenye tour yake, amekusign under Mdee Music. Yeah. Oh yeah. Unajiona wapi sasa hivi Mimi Mars kwa miaka kadhaa ijayo?
Miaka kadhaa ijayo naona Mimi Mars mbali mbali, unajua tena akishinda tuzo za Best Female East Africa, Africa, Mungu akijalia. So yeah.
Oh yeah. Ni tukio gani labda limetokea huko mikoani ulikoenda huwezi kulisahau kwenye shows ambazo umekuwa ukifanya?
Mi nadhani ni kila mkoa jinsi watu walivyokuwa wanajitokeza na kutupa support ni kitu ambacho kilikuwa kinatushangaza kila wakati, jinsi upendo wa watu waliokuwa wanakuja na jinsi wanavyotupokea na jinsi wanajitokeza. So ni kitu ambacho kimetupa moyo sana.
Oh yeah.
Yeah.
Swali la kizushi, utani gani labda akikutania Vanessa Mdee unaweza kufanya ukanuna siku nzima, yani usimuongeleshe kabisa?
Mimi au yeye?
Wewe akikutania.
Haiwezi kutokea.
Kukutania?
Ana utani na mimi.
I know you guys are friends, mbali na kuwa mtu na dada yake.
Utani maana anajua mimi nitamrudishia alafu litamuuma zaidi. Kwa hiyo sio kivile.
Jino kwa jino. Tabia gani ya Vanessa ukiiona sasa huyu dada yangu lakini mwenzangu najipa tu moyo kwa sababu ni dada. Tabia gani Vanessa?
Tabia gani? Sijui.
Vanessa dada yako Mimi Mars.
Najua lakini tabia gani labda yani katika matendo yake au ni kwenye matendo hamna. Lakini na kitu kimoja tu kwamba yuko careless kidogo, unaweza ukampa kitu chako kisirudi. Ataniua. Lakini ni hicho tu, ni hicho. Kwa hiyo yani akiniomba kitu naona kitarudi kweli hichi, hapana jamani. Lakini ndio hivyo, inabidi tu nipambane naye.
Kwa huko mwazima kitu Vanessa kwako inakuwa mtihani kidogo.
We sana tu. Sana tu.
Oh yeah.
Yeah.
Sounds good. Nini kinafuata sasa hivi baada ya tour hii? Kwa sababu leo tunafanya hitimisho la tour hii In Love and Money Tour. Kipi kinafuata kwa Mimi Mars?
Kinachofuata ni single mpya, so watu wategemee hiyo, lakini pia nazidi kuhamasisha watu waendelee kusubiria EP yangu ya kwanza inatoka Disemba.
Oh, congratulations.
Thank you.
Oh yeah.
Yeah.
Na Vanessa kaplay part gani? Kwa sababu najua video yako ya mwisho Vanessa ndo kakuandikia script, kitu kama hicho. Oh yeah? Kwenye hiyo album tu kuna track imefanya na Vanessa au kuna kitu gani ukiacha na msaada wa lebo yako ya Mdee Music ambao Vanessa ameufanya?
Kwenye hiyo EP kutakuwa kuna collab yetu ya kwanza mimi na Vanessa.
Oh, sounds good.
So yeah. Yeah. Ndio maana nasema mu excited kuisubiri.
Exclusive kupitia SNS hiyo.
Woyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.